Mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros amesema hakuweza kutuma pesa kwa jamaa zake waliokuwa na njaa katika eneo la TIGRAY nchini Ethiopia. Dr. Tedros, kabila la Tigrayan, alisema eneo hilo limefungwa kabisa kwa miaka miwili tangu kuanza kwa vita na watu walikuwa wakiteseka. "Nina jamaa zangu wengi huko. Nataka kuwatumia pesa. Siwezi kuwatumia pesa, wanakufa njaa. Najua siwezi kuwasaidia." Dr. Tedros alisema, "Sijui hata ni nani aliyekufa au aliye hai." Alisema huku akishindwa kuzungumza nao. Mzozo huo ulioanza Novemba mwaka 2020 umesababisha vifo vya maelfu ya raia na kuacha mamilioni wakihitaji msaada wa chakula. Mkoa huo umekuwa bila huduma za msingi kama vile umeme, mawasiliano ya simu na benki. Mapigano yalianza tena wiki hii baada ya miezi kadhaa ya utulivu kufuatia mapatano ya kibinadamu yaliyokubaliwa mwezi Machi kati ya vikosi vya Tigrayan na serikali ya Ethiopia.